Kuozeshwa mume na mke hakuna sababu maalumu, ni wakubali wazazi basi wawaozeshe.
Ndio. Ndio.
Mkisha kuozeshwa, mwataka kuchati, mwataka kuzungumza, mwataka kuelezana, na yatakiwa haswa ulimwengu wa sasa.
Naam. Naam.
Katika matatizo, mimi siku zote husema ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alosema, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu,
Naam.
atakapokuja kwenu nyinyi, nyinyi wenye binti, upo hapa, nyinyi wenye binti, akija mume ambaye kwamba mumeshamridhia dini yake, mumeshamridhia tabia yake, msiwawate wameposana, fazawijuhu,
Ndio. Naam. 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 Tamam.
waozesheni.
Ndio.
Illa tafaluhu, mkiwawata wameposana hamkuwaozesha, takun fitna, itakuwa ni fitna. Wale wawili watachati, watatumiana picha, wata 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 wata. Sababu nyinyi ni nini? Ataambiwa ni mtu na fiance wake. Makosa makubwa tunayoyafanya mawili, ima tumuozeshe, lakini tumwambie binti, he, huyo haja kutolea mahari, kwa hiyo hana haki ya kukugusa, hana haki ya kutumiwa picha. Ni mumeo, lakini hana haki. Usimtumie chochote, mwambie tuma nitume, when I receive
I'll send.
I'll send, nikipokea na mimi nitakutumia. Tuma mahari. Ni nyinyi mumketi na ule binti, lakini hawana binti ndo yeye sasa.
Naam.
Lakini mume leo akamtukua mkewe akaenda akalala naye, hana madhambi, ujinga wa binti. Lakini binti aweza kuangalia akamwambia no.
Ustadhi, ukisema hana ruhusa ya kutuma, je, akituma?
Yani ana haki, yani hana ruhusa, ni huu mume kumlazimisha, kwa sababu ni mume ameoa, lakini hii ndoa si full version.
Okay. Hajakuwa mume, ndio.
Lipa mahari, lipa mahari.
Naam.
Wajua wanawake hata niwaambie wasojua, ukiolewa kabla hujakutana na mumeo, muulize mahari. Una haki ya kuban siku ya kwanza, yani una haki ya kufanya strike siku ya kwanza, lakini ukimkubalia siku ya kwanza huna tena haki ya kukuja.
Naam. Ya kukataa.
Subiri mpaka atakapokupa.